Amesema zipo taasisi na makampuni mengi ndani na nje ya nchi yenye uwezo na fursa kubwa ya kuisaidia kundi hilo maalum, lakini matokeo yake ni machache mno yanayotenga muda wa kujitolea kufanya hivyo kwa watu hao wenye haki ya kupata huduma kama yalivyo makundi mengine.
Kwa hivyo pia nafikiri wafikirie walemavu hawa wenzetu ambao wameshatangulia kwa walemavu, jambo zuri, na wao wataona kabisa kwamba serikali kumbe inawakumbuka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Inawakumbuka. Sawa sawa.
Na sisi mfano hapa Zanzibar, sheria zetu sasa, majengo yote tunayojenga sasa lazima yawe na facilities kwa ajili ya watu walemavu.
Sawa sawa. Kwa ajili ya walemavu. Sawa.
Balozi Seif aliushukuru na kuupongeza uongozi wa kampuni ya sigara Tanzania kwa uamuzi na moyo wake wa kizalendo uliopelekea kuliona kundi hilo la watu wenye mahitaji maalum na hatimaye kulisaidia kwa vifaa pamoja na uwezeshaji wa kiuchumi. Mapema mkurugenzi wa sheria na mahusiano wa kampuni ya sigara Tanzania, ndugu Godson Kiliza, amesema uamuzi wa kampuni hiyo wa kuanzisha mradi wa kuisaidia kundi la watu wenye mahitaji maalum ni kurejesha fadhila kwa jamii.
Katika zoezi hili la ugawaji tunakuwa tukishirikiana na wenzetu wa SHIJUWAZA ambao ndio shirikisho la jumuiya ya vyama vya ulemavu Zanzibar. Kwa kule Tanzania bara tunashirikiana na SHIVYAWATA ambao wao wanaishia kule, lakini tukija huku tunashirikiana na SHIJUWAZA. Vile vile kwa upande wa bara tunashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ambako ndiko mambo ya walemavu yapo.
Amesema vifaa hivyo ikiwa ni pamoja na baskeli za walemavu, magongo na fimbo hutolewa sambamba na kuwapatia baadhi ya watu wenye ulemavu vibanda kwa lengo la kuendesha biashara ndogo ndogo ili kukidhi mahitaji yao ya msingi. Alieleza kwamba bajeti yao ya mradi huo kwa mwaka 2019 ambayo ni endelevu inamalizia katika visiwa vya Zanzibar ambapo jumla ya watu wenye mahitaji maalum wapatao 210 kutoka Unguja na Pemba wanatarajiwa kupata msaada wa baskeli, magongo pamoja na fimbo. Amesema katika kuunga mkono jitihada za kuendeleza mradi huo maalum kwa jamii, ndugu Godson Kiliza alizihamasisha taasisi na jumuiya za kiufundi zilizopo Zanzibar kuchangamkia tena utengenezaji wa vifaa kwa ajili ya kundi hilo maalum kupitia uwezeshaji wa kampuni hiyo. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.